Kuigawa pepo na kuifanya labda ni milki ya mtu fulani au shekhe fulani au kundi fulani. Sheikh anasema wa nahnu naltamisu lihaulai aludhr tahsinan lidhann, lakini sisi hata hawa wanaotukufurisha basi sisi pia tunawapa udhuru kwa husnu dhanni. Tizama, hii ndio insaf, yani sisi tunadhani labda wamefanya vibaya, labda wamekosea, labda. Kwa hivyo sisi anasema lazima tuwafikirie uzuri hata hawa waliotukosea, hata hawa ambao walikuja kwa kutoa kafiri, basi usi don't call them kafir back, usianze kusema nyinyi ndio makafiri wakubwa. La, wachukulie Mwenyezi Mungu, wachukulie husnu dhann, labda wamekosea, labda hawakufahamu, labda hawatujui sisi. Walakin fatahum anna wajib al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar la budda min adaihi min al-hikma wal mau'izati al-hasana. Na wengine tunawachukulia udhuru kutokana labda na wao wanajitahidi katika kuamrisha mema na kufanya, labda wako strict kiasi hichi, wako na misimamo mikali kiasi hichi, labda min babi al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, kwamba labda wanataka kufanya hivi kwamba watu wakae katika mstari katika masuala ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Lakini Sheikh anasema hata hivyo, hiyo sababu wanaojaribu kuining'inia au kujaribu kujificha nayo ni jambo ambalo lina ethics zake. Lazima watu waamrishe watu mema na wakataze maovu bilhikmati wal mau'izati alhasana, kama Qur'an inavyotufunza kwa hekima, kwa busara pamoja na maneno mazuri, mau'izati alhasana. Wa idha iqtada al-amru al-mujadala yajibu an takuna billati hiya ahsan, hata kama ikibidi kwamba watu wafanye debate, watu wafanye discussion, basi Qur'an imeweka ethics. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Basi waite. Na Qur'an hapa ilikuwa inazungumza kwamba watu ambao kama ahlul kitabi, watu wengine wasio na dini, ud'u, lingania, waite watu ila sabili rabbika, katika Uislamu, bilhikmati wal mau'izati alhasana, kwa hekima na maneno mazuri. Ikibidi ufanye nao debate, wajadilhum, debate with them, discuss with them, have a dialogue with them, lakini katika njia gani? Billati hiya ahsan, katika njia na uslubu uliokuwa mema. Lakini hapa ikiwa sisi tunaambiwa na watu ambao wako kinyume na sisi tuwalinganie kwa hekima na mawaidha mema, seuze Waislamu wenzetu itakuwa vipi? Maana mtu lazima afahamu hizi aya, lazima azifahamu vizuri. فإذا دعوت مسلما يصلي ويؤدي فرائض الله ويجتنب محارمه وينشر دعوته ويشيد مساجده ويقيم معاهده إلى أمر تراه حقا ويراه هو على خلافك. Utakapomwita Muislamu mwenzako ambaye Muislamu mwenyewe anasali kama wewe, anasali faraidh, anafunga, anakwenda Maka, anasali, anatoa zaka, anajitahidi katika kujitenga na mabaya na kuamrisha mambo mazuri. Ukimwita au ukimlingania ila amrin tarahu haqqan, katika jambo lolote ambalo wewe unaliona haki. Let's say umejiona bwana kitu fulani ni ndio cha haki, au fatwa fulani tufanye kitu fulani na sisi tunafuata mlengo fulani, basi unamlingania mwenzako, wayarahu huwa ala khilafik, lakini yeye akaona no, anaona kinyume chake. Lakini huyu mtu Muislamu mwenzako yeye hajakubaliana na hoja ambazo unajaribu kumpa, yeye anakubaliana na hoja za upande mwingine, au anafuata rai. Warai fihi baina alulamai mukhtalaf qadiman iqraran wa inkaran, na ikiwa katika hilo swala lenyewe sasa ni swala ambalo mukhtalafun fihi, maulamaa waliopita wao wenyewe pia wamefanya nini? Wamehtilafiana qadiman, waliopita wamehtilafiana iqraran wa inkaran. Kuna wengine waliolikiri hilo kwamba wamelikubali inkaran, na wengine wamepinga. Masuala mengi tu tumezungumza, masuala ya shafaa katika itikadi, masuala ya fikhi, masala chungu nzima. Je, mtu hapa sijui ndoa yake itakuwa imesihi haikusihi? Je, mtu fulani itakuwa hapa sijui hukumu yake itakuwa hivi, itakuwa masail mukhtalaf fihi. Mtu anachukua kwa mujibu wa hoja na mrengo wa mufti au qadhi alqaumi ambaye anamtolea hukumu wa sehemu yake. Kwa hivyo huna haja wewe umvute mtu lazima awe na mrengo wako. Kama hajafuata akida yangu, hajapata fikhi ya mrengo wangu na fatwa za shekhe wangu, atakuwa sio miongoni mwao. Aha. Falam yutawi'ka fi ra'yik faramaitahu bilkufri, akawa huyu mtu hakukufuata katika mrengo au rai yako au dawa yako, basi wewe ukamfanya ukamzushia kwamba yeye ni kafiri, limujarradi mukhalafatihi lira'yi faqad qarafta adhima nakra, Kwa ukifanya hivi tu kwamba mtu hakukufanya, na ndio this is what's happening, kwamba watu wana kikundi chao, wana umoja wao, basi wakitokea watu wakiwaita wenzao ambao hawatakubaliana, basi takriban wanaanza kuwapa branding au labeling, wanawapa majina. Sheikh anasema faqad qarafta adhimata nakra, umezusha, umeleta jambo kubwa, umefanya dhambi kubwa sana. Wa ataita amran iddan, umekuja katika jambo, umeleta jambo ambalo halikubaliki kabisa. Laqad jita shay'an idda, utakule katika Suratu Maryam, maana umekuja na jambo ambalo halikubaliki kabisa, si katika Uislamu. Nahaka anhu Allah wa da'aka ila al-akhdhi fihi bilhikmati walhusna. Mwenyezi Mungu atujalie sote kwamba tuachane na tabia hii na tupeleke katika hekima. Waqad inaqada al-ijma'u ala man'i takfiri ahad min ahli al-qibla, na kuna ijma' lazima tukubaliane, ambayo ijma' nini maana ijma'? Ijma' ni source miongoni mwa sources of Islamic legislation. Tunafahamu kama Waislamu the primary sources are two, al-Quran was Sunna. Quran sote tumekubaliana, hakuna ikhtilaf katika hilo. Sunna taban sote tumekubaliana, lakini maraji'u sunna kuna ikhtilaf katika maraji'u sunna. Fi ahli sunna wal jamaa kuna al-kutub as-sahaha as-sita wa ghairi as-sita, as-sahaha as-sita na nyinginezo, sunan zipo ambazo zimekubalika na wasiokuwa min ahli sunna wal jamaa pia wanavikubali. Kuna maraji nyingine ambazo wanatumia wasiokuwa ahli sunna wal jamaa au sio madhhabu al-ibadhi au madhhabu shia na mengi mengineyo wanatumia ambavyo havikubaliki katika madhehebu nyingine, kwa sababu ukienda kwa mfano kwa Shia wao wana maraji zao katika sunna, Usulul Kafi, sifahamu nakumbuka vitabu vyao na vingi vingine wanavyo, Al-Musnad, Musnad al-Imam al-Rabi' Ibn Habib katika madhhabu al-Ibadhi, ukija katika madhhabu al-Dhahiri wana vitabu vyao na vingi vingine. Kwa hivyo sunna kidogo tumefanya nini? Tumeikhtilafiana, na ni sunna kwa maana ni collection of hadith, ni collection ya maneno pamoja na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na riwayat ambazo zinaitwa khabarul ahad, yani riwaya hii imetoka an fulan bin fulan, na zote zipo science kamili ambayo mnafahamu ipo. Kwa hivyo taban kitabu ambacho kililokubalika na wingi takriban ndo umma mzima ni Sahih al-Bukhari, Sahih al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Lakini sio kitabu hicho peke yake, taban sunna kuna vitabu vingi, taban viko vingi vingi vingi, na kila madhhab kina marjia yake katika hii. Kwa hivyo pia ukimwona mtu ambaye anastadili katika kitabu chingine usiseme mbona unataja kitabu hichi, kwa nini hakutaja kitabu hichi? La, la, hadha laysa, sio Qur'an. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamepita katika riwayat nyingi na mapokezi chungu nzima. Aha. Kwa hivyo ijma' alikuwa anazungumza ijma', kwa hivyo al-Quran, as-sunna wal ijma'. Ijma' maana yake ni consensus of the scholars. Maulama wanapokuwa kwanza wanasoma kwenye Qur'an, kwenye sunna, alafu ni consensus, yani muwafaka wa maulama wa fuqaha wa ulama al-qawm, wakisha kusema bwana hukumu ya kitu fulani ijma'an, kwamba kitu hukumu yake ni hii, wewe huruhusiki tena ukaja ukaporochoka kuja ukatuletea falsafa zako nyingine. La, kwa mfano wanazuoni ijma'an wote wamekubaliana wa madhehebu yote kwamba yoyote mwenye kupinga nguzo moja miongoni mwa nguzo za imani au za Kiislamu faqad kafar, huyo mtu amefanya nini? Amekufuru, sio miongoni mwetu. Huwezi ukaja wewe ukasema mtu ambaye anapinga kwamba kuwepo kwa mitume au kuwepo kwa malaika au kuwepo kwa janna au mambo adhabu, ni swala ambalo tolerable, it can still become Muslim. No, you cannot do that, kwa sababu wewe utatoka katika nje ya ijma'ul ulama. Maulama waliofanya haya si kwamba wameamka tu wakazungumza hadithi za huko pakawa, ila wamefanya intense research kwa miaka abra alqurun, throughout centuries, mpaka wamekuja na masuala hayo. Kwa hivyo ijmaa yao kuna ijmaa usukut na kuna ambayo watawa ipo nyingine ya kunyamaza kimya, kuna nyingine ya kubainisha. Ala kulli hal, hiyo ni katika darsa ambayo tunasoma katika usulul fiqh. Tuendelee. Haya, hapa anasema shekhe waqad inaqada al-ijma'u ala man'i takfiri ahad min ahli al-qibla, na ijma' yani wamekubaliana wote kwamba watu kufanya nini? Man'i takfiri ahad min ahli al-qibla, kuto kumkufurisha yoyote min ahli al-qibla. Nani hum ahli al-qibla? Ahli al-qibla maana yake ni Waislamu, kila Muislamu ambaye anaelekea kibla chake Makkatul Mukarrama, fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, huyo ni mwenzako, ni Waislamu wenzako, illa bima fihi nafyi as-sani' al-qadir jalla wa ala, isipokuwa kwa yule ambaye mtu anakataa wazi wazi kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Taban huyu hata kama kazaliwa Muislamu, kama mtu anakataa, taban huyu is not one of us. Au shirkin jaliyin, Au mtu analeta shirki kubwa kwamba huyu bwana anafanya ushirikina, Muislamu, lakini mtu mambo kwenda kwa waganga na mambo ya wachawi na mambo kama hayo, taban huyu hakubaliki, hakuna dhehebu linamtetea, hakuna kauli ya ikhtilafu mwanachuoni na la yahtamilu ta'wil au yani mtu anakuja na shirki ambayo haikubaliki ta'wil, labda sijui kama kafanya kitu fulani, labda kwa nini no. Kama mtu kaja na kufrun bawahun, kwa maana kufru moja kwa moja, au shirkun jaliyun, huyu haipo katika Uislamu. Au inkar nubuwa, au kupinga labda mtume au kufanya kejeli mtume au chochote, au inkar ma alima min ad-din, ma ulima min ad-din bidharura, au chochote ambayo miongoni mwa mambo ambayo misingi ya dini yamekuja kutufunza, mtu huyu atakuwa ameshajitoa yeye, au inkari mutawatiri au mujma'un alayhi daruratun min ad-din. Apinge mtu huyu mambo ambayo mutawatir. Mutawatir nini? Ni mambo ambayo baada ya Qur'an ndio kuna ahadithi mutawatir, mambo ambayo yamekuja na mashiko na ushahidi mkubwa sana. Tumezungumza katika hadithi, hadithi ziko za aina nyingi, kuna lakini a'la martaba ni hadith mutawatir baada ya Qur'an. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia mtume, ndio inakuja katika zile riwaya yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema, si kwamba ni Qur'an la, lakini hadithi mutawatir. Mambo haya ambayo matawatara fi din, mambo mengi ambayo yamesibu kwamba kwa tawatarat al-aswatu, manake sauti zimekuja wingi, yani kwa watu wengi na kundi la watu wengi, hizi zinaitwa mutawatir, hazina shaka kabisa. Au mtu akafanya nini akaja akapinga katika haya au mambo yote ya msingi katika dini, usulu din, taban huyu mtu hatuwezi ku tolerate. Wal ma'lum min ad-din daruratun kat-tauhid, na mambo ya msingi katika dini yanafahamika. At-tauhid, mtu akipinga masuala ya tauhid, yani the concept of religion, kwamba ile kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwamba akaanza kuweka pembeni, anamtegemea kiumbe fulani, akitizamiwa na mtu fulani, sijui apigwe ramli, apigwe nini. Haya tumezungumza katika durusi zilizopita. Huyu mtu anaporochoka mwenyewe kwa sababu anavunja msingi katika amudu din, ni msingi kabisa. Wanubuwat wa khatmu risala bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtu kupinga masuala haya mtume au kuitakidi kwamba mtume sio wa mwisho. Maana kuna wengine wapo wanajiita Waislamu lakini wanaitakidi kwamba bado utume unaendelea. Sasa huyu tutakuuliza, au mfano mtu akisema Qur'ani nguvu, hatuzungumzi ikhtilafu za kifikhi za kiakida nyingine, haya tunazungumza usulu din, daruratu din, tunazungumza haya katika misingi ambayo ya msingi kabisa ya dini. Kuna miongoni mwa watu Waislamu na kila kitu, lakini wanaamini kwamba Qur'ani, na taban tumesoma katika baadhi ya vitabu vyao, katika dhehebu miongoni mwa madhehebu ya Shia, sio wote, kwamba wanaamini Qur'an kuna sura hii tunasoma sisi kwamba imepungua au haijaandikwa, wamefanya khiana, yani masahaba khanu alwahi. Au vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam atafanya khiana? Hichi kitu kina contradict, wala iyadhu billah, kina contradict religion, dini yetu. Ukisema kwamba Mtume akafanya khiana katika dini, manake ushafanya kufuru kubwa sana. Mtume hawezi kufanya khiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika Qur'an anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafariki alisoma hizi aya kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini imeshakamilika, nimeshakukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hivyo hakuna alichokiwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia katika ikhtilafu, yani katika miongoni mwa aya za mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzisoma, baadaye hakuwa na umri mrefu wa kufanya nini, akaaga dunia. Kwa hivyo hakuna yeyote atayetuletea kwamba kuna kitu kimesahaulika, kuna sijui sura, kuna chapter imechanika, sijui masuala haya mkituletea mtu tunamjua moja. Au akasema kwamba kutoka kuna utume baadaye. Tumesikia hata kule kwetu Tanzania kuna watu wamezuka nao pia wamesema kuna utume. Kuna wengine huko mpaka leo wapo hapa wanaitwa Ahmadiyya, wale wanasema wanajiita nao Waislamu, lakini wanasema kuna mtume mwingine anaitwa Ahmad Ghulam Mirza, sijui kisha kuna mwingine nani Al-Qadiani hawa. Sasa huwezi kuwaita Waislamu hata kama wanasali, kwa sababu why? Kwa sababu wao wametoka katika ile misingi ya dini. Hapa hatuzungumzi kuwa label watu, no, tunazungumza mambo ya msingi katika dini. Ukiamini kwamba utume unaendelea, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Quran is crystal clear. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema huyu Muhammad khatamun nabii. Wao wakaifasiri wengine khatam kwa maana pete, khatam kwa maana the seal of the prophet, ndo mtukufu kuliko wote. Haimaanishi kwamba utume ufanya nini, hauendelei. That's their own interpretation. Lakini ulama ul-umma na al-mufassirun kwamba tunakubaliana sote Kwamba utume utakuwa, mtume anasema la nabiyya ba'di, hapatakuwa tena na mtume baada yangu. Kwa hivyo tunaekana sawa, mtu ambaye anapinga misingi ya dini, huyo takriban amejitoa yeye mwenyewe. Here fi al-yawm al-akhir wal-hisab wal-jaza. Haya ndio misingi, kwamba mtu akapinga kwamba wako mtu Muislamu lakini anaona bana, hii concept ya kuhukumiwa, kufufuliwa, mambo ya hisabu, akhera na nini, mambo bwana natishana tu takriban, moto nini, wal jannatu wan nar, yukaffaru au yukfaru jahiduhu, yukfaru jahiduhu. Sheikh anasema mwenye kupinga masuala haya basi huyu taban huyu ni kafiri, manake kafara yakfuru bimaana ana ndio kwa maana jahada, amepinga. Kwa hivyo huyo atakuwa sio Muislamu, mwenyewe anajitenga. Wala yu'dharu ahadun min almuslimina biljahli, na mtu hatopata udhuru katika hayo yote aliyotaja kwa sababu ni mjinga, illa man kana hadithu ahdin fil islam, isipokuwa mpya tu katika Uislamu. Mtu asije akasema kwamba nilisema yale maneno lakini kwa sijui. Hakuna masuala hayo bwana, hata kama ulikuwa jahil, kwani utopokwe mtu? Hakuna masuala hayo. Ukipinga miongoni mwa misingi ya dini, ukiwa jahil, usiwe jahil, ukiwa mwerevu, ukiwa na PhD, ukiwa na form 4, ukiwa